Na hujambo na karibu katika habari za kimataifa. Taarifa hii ninayokusomea imepostiwa na BBC Swahili. Miji ya Ukraine imeshambuliwa kwa kiasi kikubwa asubuhi ya kuamkia hii leo siku ya Krismasi kutoka kwa makombora ya masafa marefu ya Urusi. Waziri wa nishati German Galushchenko alisema, namnukuu, adui anafanya mashambulizi makubwa kwenye mfumo wa nishati kwa mara nyingine, mwisho wa kumnukuu. Alisema vikwazo vya upatikanaji wa umeme vimewekwa ili kukabiliana na mashambulizi hayo. Milipuko kadhaa ilitikisa Kharkiv, jiji la pili kwa ukubwa nchini Ukraine. Kulikuwa na taarifa za awali kutoka kwa viongozi wa eneo hilo kuhusu majeraha. Jiji la Dnipro pia liliripotiwa kushambuliwa. Kutokana na Urusi kuishambulia Ukraine, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amejibu hivi punde tu shambulio la siku ya hii leo, siku ya Krismasi, Urusi nchini Ukraine. Na mnukuu, amesema hivi: kila shambulio kubwa la Urusi huchukua muda kuandaliwa, kamwe sio uamuzi wa ghafla, ni chaguo la kufahamu, sio tu la malengo, lakini pia la wakati na tarehe. Leo Putin alichagua Christmas kwa makusudi kutekeleza shambulio. Ni nini kinachoweza kuwa unyama zaidi? Zaidi ya makombora 70 yakiwemo ya ballistic na zaidi ya ndege 100 zisizo na rubani. Walengwa ni sekta yetu ya nishati. Wanaendelea kupigania kukatika kwa umeme nchini Ukraine. Kwa mujibu wa takwimu za awali, watetezi wetu walifanikiwa kuangusha zaidi ya makombora 50 na sehemu kubwa ya ndege zisizo na rubani. Kwa bahati mbaya, kuna sehemu zilizoathiriwa katika mikoa kadhaa. Wafanyakazi wa kawi wanafanya kazi kurejesha usambazaji wa umeme haraka iwezekanavyo. Nukuu yake bado inaendelea. Asante kwa kila mtu ambaye kwa sasa anaifanyia kazi nchi, ambaye yuko kwenye mstari wa vita, ambaye analinda anga yetu. Tuendelee kutoa huduma ya kiwango cha juu. Uovu wa Urusi hautavunja Ukraine na kuharibu Christmas. Mwisho wa kumnukuu. Hayo ni maneno ambayo alizungumza rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye hii leo amelaani tukio hilo la Urusi kushambulia siku hii ya Christmas.